Kuna shoga wa kizungu anaitwa Harper Collins. Harper Collins amechapisha mamilioni ya Biblia, amechapisha Biblia karibu milioni 3, ambazo Biblia hizo zimeondolewa maneno 66,000. Roho Mtakatifu hamna, Mungu Baba hayupo, neno Bwana hamna, sala ya Baba yetu uliye mbinguni imetolewa, na wanahaha kutafuta neno ama pronoun ili wamwasilishe Mungu bila kiwakilishi. Ndio hiyo nini? Yaani Mungu aonekane hana jinsia. Lakini tukapata taarifa kuna Biblia amechapisha ziko kama 10,000 hivi, na zingine zimeingia hapa nchini na zinauzwa. Tukaingia bwana kamati ya mbinguni, maduka mbalimbali na mengine ya Biblia yanauzwa, hata maduka mengine ya kanisa na mengine mnayajua. Tukatuma watu mikoa yote mjini pale, tukapata Biblia, tukajifungia miezi miwili, hatufanyi chochote, tunachambua Biblia. Mungu amesema mtu ye asifanyaje? Kitabu cha Mathayo 17:21 kimefutwa. Mathayo 18 mstari wa 11 umeondolewa. Mathayo 23:14 imeondolewa. Mathayo 17:21 imeondolewa. Marko sura ya 7 mstari wa 16 umeondolewa. Marko 9 mstari wa 44 umeondolewa. Marko 9 mstari wa 46 umeondolewa. Marko 9 mstari wa 44 umefutwa. Marko 9 mstari wa 46 umeondolewa. Kitabu cha Marko 11 mstari wa 26 umefutwa. Kitabu cha Marko 15 mstari wa 28 umeondolewa. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 3 haumo. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4 haupo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 34 umeondolewa. Matendo ya Mitume sura ya 24 mstari wa 6 mpaka wa 8 umeondolewa. Matendo ya Mitume mstari wa 28, sura ya 28 mstari wa 29 umeondolewa. Warumi 16 mstari wa 24 umeondolewa. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8 umeondolewa. Yesu aturehemu sana. Kitabu cha Mathayo 20:16 kimeondolewa. Marko 6 mstari wa 11 imeondolewa. Luka 4 mstari wa 8 umeondolewa. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 55 na 56 umeondolewa. Luka 23 mstari wa 17 haupo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 5 mpaka wa 6 haupo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 42 haupo. Matendo ya Mitume 23 mstari wa 9 haupo. Mathayo, kitabu cha Mwanzo sura ya 7 ule mstari wa kwanza na watatu umechakachuliwa kwa habari ya agizo la Mungu dhidi ya Nuhu ama Noa kwa Kiingereza. Wewe ambaye usomi Biblia unafunuaga Jumapili, utajua haya. Mungu aliposema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa maarifa, ndo kama hivi. Manake kizazi kinachokuja kuandiki, kizazi chetu cha watoto watakuja kusoma Biblia zimechakachuliwa hata yani na wanaanza hivi hivi, wanaanza kuchomoa vidogo vidogo, afu wanatulia, wanasikilizia miaka miwili mitatu, au hata miwili au mmoja. Wakisikia kimya, hamna wachungaji wanapiga kelele, wanajua hawajashtukia. Wanaendelea kutoa, wanaendelea kutoa.